Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amewataka wakazi wa eneo la Ukambani kufikiria upya siasa za upinzani, akisema ushirikiano na serikali ya kitaifa utafungua mafanikio ya maendeleo, huku akiwashutumu viongozi wa pinzani kwa kuendeleza maslahi binafsi badala ya maendeleo ya eneo hilo.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku ameongeza mashambulizi dhidi ya viongozi wa upinzani akiwashutumu kuwapotosha wakazi wa Ukambani huku akinufaika na marupurupu ya serikali na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuungana na serikali kwa maendeleo. Akizungumza huko Makueni, waziri huyo aliushutumu upinzani kwa kufuata siasa za upotoshaji dhidi ya serikali, akisema hatua hizo zinadhoofisha juhudi za maendeleo na akiwataka viongozi kujikita katika ushirikiano wenye tija kwa maendeleo ya taifa.
Tuache kuuzia Wakenya uoga, tuache kuuzia Wakikuyu uoga. Watu ambao wamepewa cheo kubwa katika serikali wakashindwa na kufanya kazi sawasawa, wakaondolewa maofisini, wakashindwa kusema yale ambao wanafanya, wako huko nje. Sasa kazi yao ni kusunguka wakisema vile serikali iko mbaya, vile mheshimiwa rais ni mtu afanyi kazi, lakini tunajua rais anajituma.
Vilevile alisisitiza dhamira ya serikali katika mipango ya msaada wa chakula, akisema ugawaji unaoendelea unalenga kukabiliana na athari za ukame na kulinda familia zilizo hatarini, huku akiwataka viongozi kuunga mkono juhudi za kibinadamu badala ya kuzigeuza kuwa siasa.
Muelezee jameni, ndio nimesikia viongozi wengine wakisema oh, ati serikali isipeane chakula. Serikali ya huko Amerika na kona zile zingine za dunia inahakikisha ya kwamba wale ambao hawajiwezi serikali inawapatia chakula. Kwa hivyo hata serikali yenu ya Kenya inahakikisha ya kwamba chakula itapatikana kwa wale wote ambaye wanataka chakula.
Viongozi wametaka majadiliano ya kisiasa yenye tija, wakihimiza vijana na wadau wote kuheshimu demokrasia, kushirikiana na kuepuka misuguano ili kuimarisha utulivu, umoja na kuharakisha maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi nchini.
Kama hutaki mkutano yetu, tafadhali usikuje. Wewe kesho ukipanga yako na sisi hatutakuja. Kama hutaki mkutano yetu, usipange vijana wakuje kutupigia kelele. Wewe na wewe ukipanga yako, sisi hatutakupangia vijana, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Tunataka tuende kila mahali katika nchi ya Kenya, tuongeleshe wananchi, tuwaonyeshe yale maendeleo ambayo serikali imewafanyia, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya sio wajinga, wanataka kuchagua wale viongozi ambao wamewafanyia maendeleo. Kweli si kweli?
Viongozi wamehimiza mjadala wa kisiasa unaozingatia hoja, wakihimiza vijana kujikita katika ajenda za maendeleo, kushiriki kikamilifu katika masuala ya umma na kuchangia ujenzi wa maamuzi bora ya kitaifa. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.